Hali ya wasiwasi na mvutano ilitanda katika kijiji cha Ruiga, eneo bunge la Imenti ya Kati, pale ambapo maafisa wa polisi walipowasili kwenye boma ambamo gavana wa Meru Kawira Mwangaza alikuwa akipeana ng'ombe wa maziwa.
Ametumwa. Nikamwambia umetumwa na nani?
Na baada ya kuingia ndani ya gari la polisi kama alivyoagizwa, Kawira alitaka kujua nani alikuwa ametuma polisi hao kuja kuzuia shughuli yake.
Si wakati tumekuja tumekuta hiyo gari imejificha, lakini hatukujua ya kwamba inatusubiri. Kuingia kupeana ng'ombe ndio tukaona wamekuja haraka haraka, wakaniambia nitoke kwa mkutano.
Gavana huyo alishikilia kuwa hana hatia, kwani mradi huo ulikuwa wa serikali ya kaunti na wala si ule mradi wa awali wa Okolea uliopigwa marufuku na waziri wa usalama baada ya kukumbwa na ghasia siku chache zilizopita.
Huko upande ya Igembe watu wanakufa, mbona mkimbii na hizi mabullet huko?
Waende Ndumuru.
Mbona mkimbii kwenda kupigana na wale? Mimi innocent naenda kusaidia watu ndio mnakuja mmejiamu kunishika. Huyu mama ni mama za Mpuliani, unaona tumeletea ng'ombe. Kama nyinyi mmekula mmeshiba, kuna wale wako na njaa. Hii wametuzoea hapa. Na mnasema niokolea niokolea everything because you want just to make sure that I don't work here.
Mwishowe, baada ya muda wa saa 2, gavana huyo aliachiliwa huru.
Ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.
Kisa hiki kimewadia siku moja baada ya wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti hiyo kuwasilisha sababu 7 na kuanzisha shughuli za kutaka kupitisha hoja kumbandua afisini gavana huyo kwa mara ya pili sasa. Vincent Oduor, NTV.